Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu. Basi hapa leo tunazungumza moja katika masahaba maarufu sana, huyu ni sahaba Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Huyu sahaba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimpa hikma kubwa sana, na alikuwa na tactics za kupigana katika vita kubwa sana, maarufu sana katika vita vya Badr, unafahamu. Alafu vikaja vita vya Uhud, ambaye huyu sahaba alikuwa hajasilimu bado katika vita vya Uhud. Na moja katika ushindi uliopata Uhud ni kuwa masahaba hawamkusikiliza Rasulullah sala maarufu, wakateremka katika kilima, lakini na Khalid bin Walid alikuwa akishatayarisha jeshi lake zamani, kaliweka kwamba kiteremka tu wale wende wazunguke. Na Khalid bin Walid katika vita vya Uhud alikuwa yeye anataka kumtarget kumuua Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anasema kila akitaka kuachia mshare basi huwa kuna kitu kinamzinga baina yake na Rasul, kila akitaka kumpiga anashindwa, mpaka vita vikesha. Maarufu vita hivyo wameshinda makafiri, ushindi mkubwa wamepata. Baada ya kushinda vita hivyo wakarudi na furaha kubwa sana. Lakini huyu Khalid bin Walid alikuwa anafikiri kwamba vipi mtume alikuwa anataka kumpiga mimi wazi wazi, siwezi kumpiga. Kitu hichi kimejaa katika akili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja yuko Madina akasema, huyu Khalid bin Walid Mwenyezi Mungu kampa akili na anajua kupigana vita, lakini kwa nini hawi Muislamu mtu huyu? Akili yote aliyopata hii. Mara moja wamekwenda pahala Waislamu wanasali, na katika jeshi alikuwa Khalid bin Walid katika makafiri, wakataka kuwavamia, lakini waliona nidhamu iliyokuwa pale. Khalid bin Walid akazuia, akasema moja ni masahaba wakirukuu, wengine nyuma wanasubiri mpaka warudi wale, hawarukuu wote, na wakisujudu hawasujudu wote. Khalid bin Walid akasema hawa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu hawezekani, hizi nidhamu alikuwa nazo sijapata kuziona maisha yangu. Hii ikamwingia katika akili kwamba huyu mtu ni mkweli huyu. Jambo la pili hilo. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaa Madina, anaambia masahaba leo atakuja Khalid bin Walid hapa. Na Khalid bin Walid akaingia Madina na akaja akatoa shahada. Na Mtume alifurahi sana kwa sababu huyu ni shujaa mkubwa sana Khalid bin Walid. Vita na vita akipigana, hata katika baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Saidina Omar alipokuwa khalifa, vita vingi sana alishinda mpaka akaambiwa kwamba ana upanga wa Mungu. Khalid bin Walid alikuwa shujaa mkubwa sana katika vita vya Uhud. Katika kupigana mapanga manane aliyakata ya Waislamu, anapigana nao anapasua mapanga. Alivyokuwa shujaa mkubwa sana huyu. Na Khalid bin Walid mwisho Saidina Omar alikuwa hampeleki katika vita vya jihadi, akaona sasa hivi watu wanafikiria vingine kuhusu Khalid bin Walid. Basi Khalid bin Walid huyu alikuwa shujaa mkubwa sana, na vita vyote alikuwa anashinda. Hata mara moja apigana na Romans, kabla ya vita akatoka mkubwa wa Kiroman na yeye huku akaja Khalid bin Walid. Khalid bin Walid akamwambia yule mkubwa wa Kiroman, nimekuja na jeshi ambao wanachukia uhai, wanapenda mauti. Kwa hivyo waambie jeshi lako, nimekuja na jeshi wanachukia uhai na mafahamu wanayapenda mauti. Basi yule kamanda wa Kiroman apale pale akawaambia wenzake, ikawa sulhu katika vita vijapigana. Sasa tactical alikuwa nazo hizi, alikuwa anajiamini, mtu mwenye kujiamini katika vita. Lakini ushujaa wa Khalid bin Walid wote huu hakufa katika vita vya jihadi, alikuja akaumwa na akafa katika biladi Sham. Wakati kasar mauti alikuwa akilia mwenyewe, anasema mimi nilikuwa natamani katika vita vya jihadi, lakini Mwenyezi Mungu hakumkubalia dua yangu, leo ninakufa juu ya kitanda. Alikuwa analia kwa nini? Kwa sababu mwili wangu wote umejaa kovu kwa kupigana mapanga na katika vita na vita, lakini leo nakufa niko juu ya kitanda. Khalid radhiallahu huyu alikufa katika biladi Sham na akazikwa, na alikuwa mmoja katika shujaa mkubwa. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.